Nyodo hivyo. Yaani asilete nyodo kabisa. Nakuja nimharibu hiyo sura yake hiyo. Unasemaje wewe? Na nataka achane na mwanaume wangu kabla sijafanya kitu chochote kibaya. Kwa sababu yule mwanaume nimetoka naye wapi?
Bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba uguse alama ya kengele subscribe, utakuwa umenisapoti. Tuendelee kusumbua mjini, tuendelee kutanua mabawa. Yes, it's me Zompa again, kama kawa kama dawa kama kawaida bana, niko pande za East Africa hapa jamani. Nilikuwa na shoot pale juu. Nimetoka pale hivi. Nimekutana na dadangu hapa. Nimekutana na dadangu bana, amenisimamisha bwana Zompa bana. Nashukuru nimekuona.
Ndio.
Umeona, nilikuwa na ndugu yangu hapa, nashukuru nimekuona. Sasa mimi nina kipengele changu tena bora nilivyokutana na wewe. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa kama bahati ya kukutana na mimi hapa, na kipengele chako kikoje? Mimi bwana, mimi kuna mtu anachiti na mpenzi wangu. Kuna mtu anachiti na mpenzi wako, kuna mtu mimi anachiti na mpenzi wangu, naomba unikutanishe naye tu. Ndio kitu ambacho aliniomba. Kwa hiyo alivyoniomba mimi nikachukua minamba nikampigia simu bidada ambaye niko kushoto kwangu. Huyu mimi ndo nimepewa mashtaka yake kwamba anachiti na boyfriend wa huyu dadangu. Hiyo ndio changamoto ambayo imenifanya nikupigie simu, nimekuleta hapa.
Mimi simjui boyfriend wake lakini.
Huyu namjua huyu dada?
Simjui.
Kwa hiyo mimi niambiwa nimuite huyu dada jamani, na ndo amekuja hapa. Na yeye anasema huyu dada hamjui.
Na boyfriend wake hamjui.
Na boyfriend wake pia hamjui.
Boyfriend wako anaitwa nani?
Dadangu ngoja kwanza.
Jay.
Anaitwa nani?
Jay.
Jay. Boyfriend wake jamani anaitwa Jay.
Jay once again na dada.
Ndo Jay, ndo mshikaji anaitwa Jay.
Huyo huyo.
Ndo wewe. Kwa hiyo wewe huyu ulikuwa hujawahi kumuona lakini tu ulikuwa na namba yake, ulichukua tu namba.
Nimekuta message kwenye simu ya mwanaume wangu. Ndio maana nimechukua namba yake nimekupa wewe umpigie simu.
Message. Bwana huyu dada alikuta message zako bwana kwenye simu ya huyo ambaye ndio bwana mpenzi mwenyewe. Alikuta message zako kwenye simu ya boyfriend wake.
Lakini mimi nina muda naye.
Na hizo message
kama ana mwanamke na ana mwanamke.
Jay.
Unashika simu yake?
Ndio.
Una muda naye?
Na nilipia mpaka ada.
Je, analipa mpaka ada Zompa.
Nasikia.
Patamu hapo.
Ana muda naye, hajui kama ana mpenzi na hajawahi kujua kama ana mpenzi.
Na analipa mpaka ada.
Na analipa mpaka ada. Bwana Jay analipa ada kwa bwana bibie hapa.
Bibi unaitwa nani?
Yes, anasema alikuwa hajui.
Janet.
Alikuwa hajui kama ana mke. Sasa mimi ndo mwanamke wake. Na nataka achane na mwanaume wangu kabla sijafanya kitu chochote kibaya. Kwa sababu yule mwanaume nimetoka naye wapi?
Sasa huyu hajui, kwa hata dada akiwa mkali kidogo haisaidii chochote.
Nataka nimuulize huyu bibie hapa. Bibie ni unamsikia anachokiongea mwenzako hapa, anachokizungumza unakisikia?
Mimi siwezi kuachana naye kwa sababu ndo kashanipenda.
Unasemaje wewe? Eh?
Msikaribiane, mimi nataka tu msikaribiane, mzungumze.
Tena nyodo hivyo. Yaani asilete nyodo kabisa. Nakuja nimharibu hiyo sura yake hiyo. Unasemaje wewe?
Hem, ngoja wewe unasema kwamba huyu mwanaume ni mwanaume wako na hujawahi kujua kama ana mwanamke mwingine.
Ana mwanamke mwingine labda mchepuko. Au atafuta kiki.
Anatafuta kiki tena?
Sasa dadangu huyu mwenzio anasema kwamba Jay wake huyo hana mwanamke mwingine. Hana hata mchepuko. Kwa hiyo yeye anavyojiaminisha ni kwamba anajihakikisha 100% kwamba yule mwanaume ni wa kwake.
Nimuulize swali. Ana muda gani huyo?
Eh?
Ana muda gani huyo?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Alisha kukupeleka kwake? Ulipokuwa una akili alisha kukupeleka kwake?
Au anakuja kwako?
Anakujaga kwangu.
Miaka yote miwili.
Sasa kwake unapokaa je, unapajua lakini?
Aliniambia anakaa Kimara.
Kimara kwa nani?
Kwake.
Kwa nini usiende?
Sijaamua.
Miaka miwili alimwambia anakaa Kimara na hajaamua kwenda kwake.
Hajaamua na kukataza na kukatalia.
Au hataki?
Mwenyewe sijaamua.
Wewe ushawahi kujua kama mshikaji ndo unasema hujawahi kujua?
Mm.
Eh.
Unajua Zompa, mimi nina hasira, naweza hata nikamharibu huyu binti. Kwa sababu mimi nimekuta namba kwenye simu ya mume wangu na ndio maana nimekuletea hiyo namba wewe ukampigia. Alafu anaponiambia kwamba hana mke, nimekutaja namba yako, au nimekujuaje wewe?
Huyu hajakataa. Anasema yeye Jay ni mwanaume wake. Hivi umemsikia maneno yake anazungumza? Anasema ni mwanaume wake.
Sasa ndo nimuulize, unawezaje kuwa na mwanaume hujui anapokaa? Kama sio mchepuko. Hivi nyinyi watoto 2000 mna shida gani? Kwani unashindwa kutafuta mwanaume wako?
Au ndo mwanaume wako Jay?
Eh, ndo huyo huyo.
Kwa umemuona Jay, si ndio?
Mm.
Sasa sikiliza. Yes, ndo mwanaume wako. Si ndo mwanaume wako? Anakulipia kodi, sio anakulipia ada. Mimi nataka leo tuende mguu wako na mguu wangu mpaka ofisini kwake.
Subiri kwanza bwana dadangu.
Usimvute. Ofisini kwake wapi Jay?
Anafanya kazi Riverside.
Twendeni Riverside sasa.
Mimi siendi.
Tutoke hapa twende kwa MJ, Jay atamaliza huu utata. Twendeni Riverside tukazungumze.
Labda mpigie simu.
Twende hapo Riverside ofisini kwake.
Mm.
Twende tu Riverside. Mimi na imani tukifika pale utata utaishi. Ha?
Mm.
Basi huyu anajua ukweli.
Sasa kwa nini hutaki kwenda Riverside? Si hapo tu dadangu tuna nani tu, tunachukua bajaji.
Sitaki, sijaamua.
Unamuogopa au?
Mm.
Kwa nini hutaki kwenda? Ha?
Ni anajua huyu kwamba anatembea na mwanaume wa mtu, ndio maana hataki kwenda, muangalie sura yake.
Em, twendeni bwana. Twende dada. Twende kwa Jay.
Kama hujui twende. Wewe si unajiamini kwamba ni mume wako yule? Twende ofisini kwake, afu yeye ndo ataamua kati ya mimi au wewe. Tuondoke.
Twende tukaongee na Jay tulimalize
Mpigie simu.
Pigie simu nini?
hili swala.
Twende hapo ofisini kwake akachagua hapo hapo mwenyewe.
Kwa nini hutaki kwenda? Unaogopa nini? Hem, niambie unachokiogopa kitu gani? Niambie kuna kitu unaogopa?
Mm.
Hmm?
Atakugombeza au?
Mm. Aliniambia nisiende.
Alishawahi kuambia usifike ofisini kwake?
Mm.
Kashawahi kuambia kabisa kwa ofisini kwangu mimi usifike.
Mm. Mpigie simu.
Tunafanyaje? Huyu anasema aliambiwa kazini asifike.
Halo. Hebu tumpigie simu tumsikize dada, tumpigie simu Zompa.
Tumpigie simu.
Sawa, mpigie.
Sasa si kwenye simu nimwambie vipi Jay? Jay niongee naye vipi kwenye simu? Nimwambie kitu gani?
Mimi ndo maana sikutaka kumtafuta yule mwanaume. Nilipokuta mimi namba nimechukua namba nije nimalizie na huyu dada. Kwa hiyo kwa sababu dada mwenyewe amekataa kwenda kule, yeye ndo aseme sasa atambulishwe vipi? Maana mimi ninajiamini ni mwanaume wangu na ndio maana nimemwambia twende kule.
Sikia, lete simu yako. Kwa hiyo jamani tumpigie simu Jay, tumpigie simu Jay, tumsikilize bwana Jay. Mimi nataka nimuulize tu kwa Jay, nipo na dada zangu. Huyu unaitwa nani?
Jena.
Jeni. Wenyewe wote JJ. Hawa walichagua jamaa, tuna dada Jena hapa. Jena na tuna yule J, kwa JJ, hawa wote ni JJ. Wewe unaitwa nani?
Janet. Janet yeye nisema?
Mm.
Jeni na Janet noma hiyo.
Hebu acheni kutuzingua bwana. Acheni kutuzingua.
Jeni na Janet kaka.
Hebu acheni kutuenjoy bwana. Jeni na Janet, hebu acheni kutuenjoy.
Nitajie namba yake, ngoja nichukue na nipe namba yake.
Wewe unaitwa Janet, dada anadanganya jina. Unaitwa nani?
Anataka hadi jina.
Kwenye simu kule unaona kaseviwa nani?
Ashura.
Mbona huyu anasema kwenye simu kule umeseviwa Ashura? Eh? Omba watu ambao wanaitwa Janet, hebu tuambie ukweli.
Ndio ninavyoitwa, ndio jina nilokuwa na wazazi wangu.
Hii hapa kaka. Upige.
Huyu ananiambia kwenye simu kakuta jina anaitwa Ashura. Huyu hapa anasema anaitwa Janet. Atuambie ukweli anaitwa nani?
Au Ashura ni jina la nani?
Mm.
Uitwa Ashura.
Mm.
Kakupa namba?
Namba yake hii hapa.
Leta. Eh bwana, mimi ngoja nimpigie simu Jay tumsikilize Jay anasemaje hapa.
Weka loudspeaker, weka loudspeaker.
Mimi na sasa nimwambie anakujua kwa jina gani mshikaji?
Wa nimepiga hiyo.
Hey, kashapigwa.
Weka loudspeaker. Eh.
Unapiga. Oe, inakuwaje mkali?
Kama harakati vipi?
Fresh mwanangu mishe.
Kama kawaida.
Bwana wasikia? Sobeni. Bwana mimi kuna kipengele niko nacho hapa, naomba unisaidie.
Halo. Nani wewe bwana?
Unaongea na Zompa, mimi ni mhakiki wa mahusiano. Hapa nimekutana na mdada mmoja anaitwa Jena, niko naye hapa ambaye ni mpenzi wako.
Mimi
Niko na mdada mmoja anaitwa Jena, lakini pia niko na mdada mmoja anaitwa nani? Niko na Janeti, niko na Jena alafu niko na Janeti hapa. Niko na wadada wawili tuko hapa East Africa hapa.
nikusaidie nini sasa?
Sasa hawa wadada bwana, huyu nani huyu Jena amekuta SMS kwenye simu yako. Kwa amechukua namba za huyu dada ambaye amekuta message za mapenzi kwenye simu yako wewe ambaye wewe ni mpenzi wake. Sasa niko na hao dada hapa wawili, wote wanasema wewe ni mwanaume wao. Wanaomba kati yao wao wawili Uwasaidie kujua yupi ni yupi na yupi ni yupi, kwamba je, wewe utabaki na nani kati ya hawa? Mmoja ajikatae hapa.
Yaani wewe kama nani yani?
Mimi ni muhakiki wa mahusiano na hapa ninavyoongea na wewe ndugu yangu anakusikiliza. Naomba unisaidie mtumalize huu utata mzee. Lakini Jena si unamjua Jena?
Oa, oa kaka. Mimi hao siwajui, wote siwajui.
Eh?
Hao wote siwajui.
Hawajui?
Wajui wote tena.
Eh.
Mwanangu, em kuwa serious kidogo. Hawa ni watoto wa kike mwanangu, em tumalize huu utata tu.
Kwani CJ huyo au?
Wataka apigane ngumi mwanangu hapa.
CJ huyo.
Oa, wewe ulikuwa unatafuta kuhakikisha mimi siwajui. Unaniforce niwajue?
Wewe CJ?
Wewe
Wewe vipi mjomba? Mimi siwajui.
Wewe CJ?
mzee CJ au unahusiana?
Oh, anaongea na J lakini au
Oa, hivi wewe unaongea na huyo na je huyo mimi anakujaje? Elewa.
hawajui wote wawili?
Eh, wote wawili siwajui.
Basi poa mwanangu.
Waende serikali za mitaa au polisi kusoa anakuja kukusumbua wewe vipi?
Ah, lakini ushawajua. Eh?
Jakata kweli?
Poa.
Kata.
Ushawajua mwanangu? Nasema umesema waende serikali za mitaa maanake ushawajua.
Eh.
Ah, basi poa. Baridi mwanangu, wote wawili wajui.
Ango wajui, wajui.
Basi poa, haina noma.
Kata simu.
Mimi ndio maana niwaambia jamani, huu bwana Jay, yaani hili swala hili liishe, uje itabidi tukutane naye uso kwa uso.
Ampenzi haya.
Tungeenda pale kwake ndio ingekuwa hizi dada yangu.
Angewakataa pale pale.
Uje kama makofi awapige pale, kama ngumi arushe pale. Hem, twendeni basi.
Sasa tunagombana wote huku lakini mwisho wa siku jamaa anasema wajui.
Twenzetu. Twende Riverside. Eh? Huo tai kwa dadangu nisikia JJ anasema mimi wote wawili hawajui.
Ah.
Kaka leo sijali. Mimi naenda kwa
Hapa subiri kwanza.
Sasa unaenda wapi?
Poa.
Eh. Oh, na Janet naye kaondoka. Janet naye kaamua kuondoka.
Poa ananichanganya.
Ah, mwanangu mahusiano ukiyafuatilia. Ah, mahusiano ndo anateseka. Alafu kipindi cha Valentine hiki hapa. Mtu anakataliwa.
Jamani, watoto wa 2000 mimi nawashauri.
Watu wa sema umeona yule mwachuo, yule Janet anapambania ada yake.
Kule kule napambania na huyu mwingine ndio hivyo tena.
Eh, ada ilipwe.
Jamani,
Mambo ni mengi.
tuangalie basi senior, hebu washauri kitu.
Aka mimi sina cha kuwashauri, acha mimi nirudi juu wangu. Wewe kama unaendelea
Basi tuangalie tunakuwa na watu wagani kwenye mahusiano.